Media na J Delma TV. Nitakachokuomba ni kusubscribe kula kina comment. Najua tupo mpirani kama unavyoona. Nyuma kamera ni Casco Boy Chao. Inakuaje kaka?
Kama fresh tu sana.
Sikoje? Nakuona kaka. Unajua watu wakufahamu, nataka ujitambulishe, tunajua tu Double Brand tu.
Mimi kwa majina almaarufu naitwa Alzemeni from Double Brand kubwa, ila watu wengi wanapendelea sana kuniita Alex. Alzemeni, Alex, Ale, majina yangu yote tu.
Alisomeni Alex.
Yaani kifupi watu wengi wanapenda kuniita Alex, Ale. Lakini jina langu kabisa kikazi from Double Brand kubwa, moto model, napenda kuitwa Alzemeni.
Alisomeni.
Yeah.
Au sio? Nataka uniambie kwanza ulivyopigilia imeenda shilingi ngapi kwanza? Tuanze kwa kofia shilingi ngapi?
Kofia nisiongopee. Kofia ni 15,000 tu, kila mtu anajua.
15,000. T-shirt
T-shirt hapa nimenunua 18,000 ya Dar es Salaam na sikutajia bei ya Chechenia.
18,000. Yeah. Hapo kuna hereni sielewi kaka, imeenda shilingi ngapi?
Hapo hereni hapa nisikongopee sana.
Yeah.
Hapa imechukua 25,000.
25,000. Alafu kuna kipensi na kibegi na simu ambayo unamiliki na kiatu je? Yaani hapo tukienda chap chap na kwa kama 500,000 kama sijakosea.
500,000 ndogo sana.
Yeah, 500,000 ndogo sana. Kama shilingi ngapi, milioni 2 nini?
Simu yenyewe namiliki 600,000.
600,000. Ndio simu yenyewe.
Simu yenyewe. Ya labda nionyeshe kwanza angalie vizuri.
Au sio?
Simu yenyewe 600,000.
Yeah. Samsung hiyo 600,000 kaka. Oh. Mimi nataka nifahamu, unajua umefika mpirani. Tumekuona mpirani lakini nashindwa kuelewa upo upande gani, kuna Bilùmbe na D1 moja.
Yaani mwanangu niseme kitu kimoja hapa ni dabi kubwa sana. Kwa zote hapa hizi hapa ni timu ambazo mimi nazikubali. Yaani siwezi nikasema hii hapa naikubali zaidi. Ila zote yaani nazikubali afu naziogopa kabisa. Yaani kwa atakayefunga mimi ndo wa kwangu, maana zote kitambo nazikubali sana.
Kubali sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni mshabiki wa timu gani labda kwa upande wa nyumbani, kwa tuachane na Bilùmbe na D1?
Kwa upande wa nyumbani mimi ni mshabiki wa school kwa upande wa nyumbani.
Nashukuru.
Yeah.
Ila umejisikiaje, umechezaje kwa maana mimi sijui matokeo kama mpira umeendaje.
School sisi hakuna ligi hapa tukuwekwa.
Yeah.
Yeah.
Ndio.
Tumetoka kabisa tujawekwa na ligi. La kuja kushuhudia tu wenzetu hapa anafanya mambo makubwa hapa Bilùmbe na DE kama vipi, si unajua tena timu kubwa hapa kambini kwetu.
Wanapopiga timbulo nini? Mambo kama na hayo.
Sana.
Wacha niende kwa mwanangu wa faida hapa, inakuaje kaka?
Fresh blaza.
Mishe zikoje?
Shwari.
Nakuona bro.
Nipo bro.
Unaitwa nani?
La Pluto.
La Pluto.
Yeah.
Almaarufu kama nani?
La Pluto hilo hilo tu.
La Pluto tu hilo hilo. Au sio? Nimekuona kwenye Bilùmbe, labda nataka ni tuanze kwanza kwenye details za nguo maana umepigilia kiuni sana. Imeenda shilingi ngapi kwanza hapo?
T-shirt.
T-shirt 25,000.
T-shirt 25,000. Yeah.
Hapo kuna mkanda hapo.
Mkanda 20,000.
20,000.
Yeah.
Tushuke kwenye suruali, sijui niite bwaga, sijui niite nini.
Bwanga 75,000.
75,000.
Yeah.
Kiatu je?
Kwa hizi mnazijua sio zile zenu zile za zingine.
Yeah.
Yeah, ili 100,000.
Yeah, mimi naelewa wewe ni mtu wa hela kaka. Au sio?
Yeah, iko.
Tumekuona kwenye mechi ya D1 na Bilùmbe. Wewe ni upande gani kwanza?
Mi sina Bilùmbe, sina watu kwa gani dabi. Mi ni Alliance kama unavyonipata. Mi ni Alliance ila mimi kwa sasa hivi niko upande wa D umoja. Yeah.
Kwa hiyo ni upande wa DM moja.
Yeah, sasa hivi niko D.
Ah, kwa nini usio wa mtu wa Bilùmbe?
Bilùmbe sisi dabi, si ni majirani.
Taje kwanza, mlivyoona mchezo umeenda vizuri ama vipi?
Mchezo hawa wewe huwa amekimbia hawa Bilùmbe, game limeisha katikati ya.
Yeah.
Yeah.
Wamekimbia Bilùmbe?
Yeah, wamekimbia.
Umejisikia vibaya?
Nimesikia vibaya sana. Maana pale leo angelala.
Yeah, tegemezi lako ilikuwa ni kumpiga Bilùmbe ama vipi?
Yeah, Bilùmbe leo angebaki kwenye hatua kama hizi Bilùmbe na uhakika angebaki. Yeah.
Ilikuwa ni kipengele lazima Bilùmbe abaki chini.
Iko hivyo.
Au sio?
Yeah.
Wewe ni kama nani kwenye kundi la Double Brand?
Mimi ni CEO wa Double Brand. Yeah.
Wewe kama CEO.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Wacha ndio upande wa kushoto inakuwaje kaka?
Sana mwanangu.
Mishe zikoje?
Nguri sana.
Nakuwa na familia.
Ya sana kabisa.
Kofia za kizungu nini?
Da, hizi zenyewe za Kijapani hizi mwanangu.
Za Kijapani mwenyewe naelewa. Au sio?
Sana.
Imeenda shilingi ngapi kwanza kwa details za nguo na vitu ulivyovalia hapo, na kuna kibegi fulani sikielewi kama kinatokea Dubai ama wapi?
Hizi kimetokea tu dizimu hapa. Yeah.
Ya, kofia ni shilingi ngapi?
Kofia hapo 10,000.
10.
Yeah.
Kuna reni, onyesha una reni kaka. Oh, mnaiona hiyo?
Yeah, hapa imechukua shilingi 5,000 tu.
5,000 tu. Ah, kuna chain hapo imeenda shilingi ngapi?
Cheni hapa imechukua 18.
18. T-shirt ya juu kaka.
T-shirt ya 20,000.
20,000. Kuna kipensi bro na mkanda.
35, mkanda inachukua 30.
30.
Yeah.
Kwa tukienda kwa kiatu 100,000.
Hamna 85 hivi.
85.
Yeah.
Kwa detail ya chap chap na kwa shilingi ngapi?
Yeah, hiyo hesabu anapiga wenyewe huko.
Wenyewe. Ila unavyohisi ulivyopigilia wewe ni kama shilingi ngapi hivi?
Ah, inaweza kafika hata kwa 200,000 na vitu hivi.
200,000 na vitu.
Yeah.
Nimekuona kwenye mechi ya Bilùmbe na D1. Labda wewe ni upande gani kwanza?
Ah, mimi Bilùmbe bro.
Wewe Bilùmbe bro.
Yeah, sana.
Jamaa amecheza D1 hapa. Kwa hiyo mmekuwa wapinzani.
Wapinzani sana tu.
Kwanza mechi imeendaje kwanza?
Ah, mechi yenyewe naona kumetokea jau, nusu unaona mwenyewe kama kamera inavyoonyesha hapa kumetokea mtiti wa vurugo kwa na ndio mpaka mechi wameahirisha hapa.
Yeah. Tito vurugu.
Kwa iko hivyo.
Au sio umejisikia vibaya sana ulivyoahirisha?
Sana kabisa.
Sana kabisa.
Yeah. Ila wamepigwa shilingi ngapi? D1 ndo ameenda kwanza na moja ama Bilùmbe ndo ameenda na moja?
Wote hapo umeenda ni ngoma draw.
Ngoma draw.
Ngoma draw kabisa.
Ila ulikuwa unategemea nini labda?
Mimi kifupi nilikuwa nataka nitegemee timu yangu Bilùmbe ipige, tupande twende tusherekee kwa mama wangu.
Msinyete mtoto wa mtu. Wacha ndio upande wa kushoto inakuaje kaka?
Fresh.
Mishe zikoje?
Unyama tu mwanangu.
Na kuona familia.
Asi tupo tu kama hivi.
Mishe zikoje lakini?
Mishe ziko pepele hapo tamu kabisa.
Umewaka si kuna kileso shingoni, imeenda shilingi ngapi kileso kwanza?
Kileso wewe mwenyewe unajua bei yake ni shilingi ngapi? Kileso yenyewe buku tu.
Buku tu kaka. T-shirt ya juu shilingi ngapi?
T-shirt ya juu imechukua 18,000.
Alafu kuna kango fulani kandani hivi sikaelewi bro.
Hapo imechukua 14,000.
14,000. Hilo bwaga na mkanda je na kiatu?
Mkanda umechukua 30,000, bwanga 45,000.
Yeah. Kozi hapo inakuwa chap chap kama laki ngapi na kiatu je?
Chap chap. Sio mpaka hatujakuja hapa kujadili kupiga mahesabu ya nguo au vipi?
Dili za nguo au sio? Yeah. Unajua wacha kwanza niende kwa upande wa kushoto maana huku sijauliza jina kaka. Hivi unaitwa nani tena?
Anaitwa Wegiba from Double Brand Modo Model, familia kubwa sana.
Au sio?
Yeah.
Yaani Modo Model familia kubwa sana. Hamna upinzani.
Yeah, Wegiba champion hapo.
Au sio? Kaka sijui unaitwa nani kaka?
Mimi naitoka Ndula Boy, ukipenda unaniita Shabalala.
Shabalala. Ndio jina lako maarufu kabisa.
Ndio jina langu kabisa.
Wewe ni kama nani kwenye kundi ya Double Brand?
Double Brand Family, mimi ni kama mwanamemba tu wa kundi, ila kwenye kundi kuna level juu yangu.
Sijui umeonaje mechi ya leo imeendaje labda?
Mechi ya leo imeenda poa, ilikuwa vizuri kabisa. Ilikuwa vizuri. Ila tuseme matokeo yalitokea tu hivyo, mavurugo tu unajua tena.
Yeah. Wewe ulikuwa upande gani kwanza?
Mimi nakuwa kwenye timu ya Bilùmbe.
Bilùmbe kaka. Kwa ni mtu mmoja tu.
Sote ni mtu mmoja.
Au sio? Kwa nini ni Bilùmbe?
Mimi ni Bilùmbe kwa sababu siku nacheza kaka yangu kule.
Yeah, ulikuwa unategemea nini labda?
Nilikuwa tegemea Bilùmbe tungefunga tu leo.
Uje kumchapa mtu mwache chini.
Basi.
Au sio? Neno moja kwa watu wanaokutazama na watu ambao wanakukubali, watu wa Double Brand.
Unyama. Watu wa Double Brand waendelee kutufuatilia kundi la Double Brand Family Modo Modele.
Yeah.
Na yani da.
I think mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana.
Au sio?
Tunaendelea kwa support kama kiivo, familia sana yani.
Au sio?
Unyama.
Yeah. Acha nende upande wa kushoto bro. Neno moja kwa mafans wako wanaokutazama wa Giba kama Giba na watu wa Double Brand.
Neno kwa mafansi zangu na wanaoni support kwa kikubwa, naombea Mungu azidi kuwa salama kabisa na wazidi kufuatilia kazi zangu from Double Brand zetu, kazi kabisa za logo kubwa. Yeah, iko hivyo.
Acha nende upande wa kushoto tena kaka. Neno moja kwa mafans wako na watu wa Double Brand.
Da. Neno moja kwa mafuasi yangu naweza nikasema maana si ni mamodo. Wazidi kuwafuatilia pia. Sijui meda yenu inaitwaje meda yenu?
Ile hapo kuna media nyingi hapa, kuna Jane Delma na Mind Media.
Ya vile vile wazidi kuwafuatilia sana. From Double Brand sisi hapa ni mamodo, wakitaka kupoa tutafute.
Au sio?
Wakitaka kupoa tutafute.
Wakitaka kupoa watafute.
Watafute.
Au sio? Nende kwa CEO. Kaka, neno moja kwa watu wa Double Brand na watu wanaokutazama muda huu.
Na watu wa Double Brand nawakubali sana, wanangu wadogo zangu nawakubali sana na ni wapoaji. Na wazidi kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa TikTok, Instagram, Facebook. Call me OG001, tafuta tu pale utanipata. Nipo anytime muda wote kuanzia sasa. Ukitaka kupoa nifuate, utapoa kama mimi.
Bana ulikuwa nami Mr. Kabrandi Kadogo toka Jana Makamera ni Choji kama Choji. Nitakachokuomba ni kusubscribe, kwa like na comment kupitia kwa channel ya Double Brand Modo Model. Mimi naitwa Mr. Kabrandi Kadogo, nyuma kamera ni Choji kama Choji. Asante sana.